Ni wewe Mungu. Ah. Yeah. Nyanyua mikono yako tusema Bwana Yesu. Hujatoa sauti, sema Bwana Yesu, Mungu mwaminifu uliye hai, jina lako lihimidiwe, jina lako litukuzwe.
Mungu mwaminifu uliye hai, jina lako lihimidiwe, jina lako litukuzwe.
Wewe ni Mungu mwaminifu uliye hai, uweza wako, nguvu zako ni nyingi.
Wewe ni Mungu mwaminifu uliye hai, uweza wako, nguvu zako ni nyingi.
Ndiyo maana Yesu, tupo madhabahuni pako, tunahitaji neema yako, tunahitaji kibali chako, tunahitaji upendo wako, tunahitaji ulinzi wako.
Ndio maana Yesu tupo madhabahuni pako, tunahitaji neema yako, tunahitaji kibali chako, tunahitaji upendo wako.
Yesu Kristo, Mungu mkuu aliye hai, mwenye uweza na nguvu na mamlaka yote, ninakuinua, ninakutukuza. Sante kwa ajili ya nafasi nzuri na pekee tena ambayo Yesu umeiandaa kwa ajili ya kila mmoja kupokea. Sante kwa ajili ya kila mmoja ambaye Yesu yuko mahali hapa anayenisikiliza, iwe kwa vyombo vya habari, iwe kwa YouTube, kila mahali ninatamka Yesu, neno lako la uzima lipate kuwafungua, lipate kuwabariki, lipate kuwaponya, lipate kuwainua, na kibali chako kiwe juu yao, kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu, na wote tuseme amen. Ule wa tano. Kichwa cha somo leo kinasema hakika ameyachukua masikitiko yetu. Sema amen. Hebu sema hakika.
Amen. Hakika,
Kichwa cha somo sema hakika ameyachukua masikitiko yetu.
hakika ameyachukua masikitiko yetu.
Nisomee Isaya 53 mstari wa 4 na wa 5, nisomee.
Nitasoma kitabu cha Isaya 53 mstari wa 4 na wa 5 kwa jina la Yesu Kristo.
Ndiyo.
Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu.
Ehe. Ehe.
Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Ehe. Sema amen kubwa.
Amen.
Nani anataka kupona jioni ya leo?
Amen.
Nani anataka kupona jioni ya leo?
Amen.
Kupona sio mpaka uwe mgonjwa.
Ndiyo.
Watu wengi wanafikiri kupona mpaka mtu awe mgonjwa, anaonekana nini? Anatakiwa kupona.
Ndiyo.
Hapana. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Unaweza kupona kimawazo, unaweza kupona kiuchumi.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Unaweza kupona kwenye ndoa, unaweza kupona kwenye uzazi, watoto wako wakapona.
Amen. Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Unaweza kupona kifikra, kiufahamu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Ruka juu alafu kae chini kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen kubwa.
Amen.
Kwa sababu umembeba mheshimiwa.
Amen.
Ukiwa na Yesu maana yake wewe ni mheshimiwa. Kwa sababu Yesu ni mheshimiwa.
Amina.
Amen.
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 Amen. Hebu rudia tunasema hakika ameyachukua masikitiko yetu.
Amen. Hakika ameyachukua masikitiko yetu.
Muulize mwenzako, wewe umebaki na masikitiko
Wewe umebaki na masikitiko au Yesu ameyachukua?
au Yesu ameyachukua? Mwambie masikitiko ya ndoa umebaki nayo
Masikitiko ya ndoa umebaki nayo
au Yesu ameyachukua?
au Yesu ameyachukua?
Masikitiko ya watoto Yesu ameyachukua
Masikitiko ya watoto Yesu ameyachukua au umebaki nayo?
au umebaki nayo? Halo?
Amen.
Leo tunaanza kongamano letu la Pasaka.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na tunapoanza kongamano letu la Pasaka la siku 10, sema siku 10.
Amen. Siku 10.
Yaani leo tulipoanza Jumatatu, tutaendelea na kongamano mpaka Jumatatu ya Pasaka.
Amen.
Hakuna mtu mmoja hajasema amen kubwa.
Amen.
Kuna mtu mmoja hajasema amen kubwa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Utajifunza mengi kuhusiana na eneo la Pasaka.
Amen.
Utagundua vitu vingi kupitia Pasaka.
Ndiyo.
Lakini zaidi ya yote, watu wengi wanasherekea Pasaka kwa namna ya huzuni.
Amen. Amina.
Wanasikitika.
Amen.
Yesu alipigwa. Wengine wanajipaka na majivu, wanasikitika.
Amen.
Aziifu kama vile wanalilia msiba wa mtu fulani.
Amen.
Huko sio namna ya kumwadhimisha Yesu. Yesu anasema yeye alichukua masikitiko yenu.
Amina.
Ukiangalia pale mbele anasema walidhani amepigwa na Mungu.
Ndiyo.
Yaani walimwona Yesu kama binadamu.
Amen.
Walimwona Yesu kama mtu wa kawaida.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hata leo hii mtu anaweza kuona kuhani ni wa kawaida tu, binadamu. Anaweza kuona mchungaji naye ni kama binadamu tu. Walimwona hata Yesu naye ni kama binadamu. Walimwona kawaida. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Wakifikiri ni mtu wa kawaida. Lakini Yesu hakuwa mtu wa kawaida.
Amen.
Yesu hakuwa mtu wa kawaida kwa sababu moja kubwa.
Amen.
Alizaliwa kwa Roho na mimba yake ilikuwa ni roho.
Amen. Amen. Amen.
Dunia nzima,
Ndiyo.
awe mfalme, Bwana Yesu atukuzwe, awe askofu mkuu, awe nabii, awe mwinjilisti, awe raisi, awe malkia, awe waziri, awe diwani, awe mtu yeyote kwenye dunia, hakuna hata mmoja aliyezaliwa kwa roho.
Amen. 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 Ndiyo. Amina. Amen. Amen.
Ndio maana tukizaliwa inabidi tujikomboe, kwa sababu hatukuzaliwa katika roho.
Amina. Amen.
Umenielewa?
Amen.
Kuna wengine walizaliwa kwa njia ya yaani mama yake alibakwa ili ndo akazaliwa.
Amen.
Sio kama kuna mtu ananielewa hapa.
Amen.
Halo?
Amen.
Lakini akazaliwa akawa binadamu na anaishi, pengine amefanikiwa, lakini kuzaliwa kwake mama yake alibakwa ndo akazaliwa.
Amen. Amen. Amina.
Hivi unanielewa?
Amen.
Kwa hiyo kuna kuzaliwa kwa namna mbalimbali.
Ndiyo.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Mwingine alizaliwa wakati wa shida, wakati wa mateso, wakati wa mahangaiko.
Kabisa. Amina.
Halo?
Amen.
Mpaka wengine wanaitwa masikitiko, wengine wanaitwa tabu, mwingine anaitwa huzuni, mwingine anaitwa mashaka.
Amen. Ndiyo.
Halo? Mwingine anaitwa tabu.
Amen. Amen.
Tabu, jina la mtu kabisa, Tabu, kwa sababu alimzaa katika tabu, hakumzaa katika roho.
Amina. Amen.
Tunaona Mariam alichukua nafasi, halo, ya kumuuliza malaika, mimi nitazaaje sijui mwanaume?
Amen. Amen. Amen.
Alikuwa anauliza experience, yaani alikuwa anataka kuonyesha Mariamu kwamba hana uzoefu.
Ndiyo. Amen.
Malaika akamwambia kwenye kuzaa huyu atakayeitwa Yesu hakuhitaji uzoefu wa experience, kwa sababu mimba yake ni roho.
Amina. Amen. Amina.
Alafu malaika kaenda kule kwa Yusufu akamwambia, usihofu kuchukua mke wako, maana mimba yake ni ya roho.
Amen.
Maana yake atakapozaa viungo vyake vitarudi kama kawaida, maana amezaa roho.
Amen. Amina.
Kuna mtu mmoja hajasema amina hapa. Ndio maana malaika anamwambia Yusufu, don't worry, usihangaike, ulicho utakachozaa ni mimba ya roho na utazaa ni roho.
Amina. Amen. Amen.
Akamwambia usimwache mke wako. Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Yesu alizaliwa ni mwili katika roho.
Amina.
Ndio maana tunaona hakuna yeyote aliyeweza kutembea juu ya maji, juu ya bahari kama mtu.
Amina.
Amen.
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 Mtu wa kawaida kutembea juu ya maji. Acha majini yanaweza kutembea, mapepo yanaweza kutembea, mizimu inaweza kutembea, lakini mwanadamu, walimuona Petro walimuona Yesu katika hali ya kibinadamu kabisa anatembea juu ya maji.
Amen. Amina.
Kumbe alikuwa ni roho Mungu aliyekuwa anatembea juu ya nini?
Amen. Ya maji.
Juu ya nini?
Ya maji.
Juu ya nini?
Ya maji.
Ndio maana utagundua maji yana nguvu kubwa katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Hata mtu anapokata roho anaanza kukaukiwa, kama mtu mwenye kiu ndio anakata roho.
Amen. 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 Amen.
Na wengine kabla ya kufa wanaomba mpaka maji, anasikia kiu. Umeelewa? Kwa sababu maji ni uzima.
Amen. Amen.
Maji ni uzima kwako.
Amen.
Maji ni baraka kwako. Maji ni mema kwako.
Amen.
Maji ni utakaso kwako.
Amen.
Maji ni ufungulivu kwako.
Amen.
Ruka juu, sema ninakombolewa kwa njia ya maji. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Nilipoanza kukulia wokovu nilikuwa sijui. Nilikuwa nashangaa. Amen.
Amen.
Mtu anaweza kutumia maji nashangaa. Lakini nilipokaa ndani ya Yesu zaidi na zaidi na zaidi, nikajifunza vitu vikubwa katika eneo la maji.
Amen. Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Ndio maana unaona Yesu alitembea juu ya nini?
Ya maji.
Hata yale mapepo ya ule kichaa yalifia ndani ya maji.
Amen.
Hujasema amina kubwa.
Amen.
Ngoja niwaambie. Sema amen.
Amen.
Hakuna sikukuu kubwa kama Pasaka.
Amina.
Pasaka ndio sikukuu kubwa kuliko sikukuu yoyote duniani, kuliko hata birthday ya mtu yoyote, kuliko hata maadhimisho ya kanisa lolote,
Amen. Amen. Amen.
kuliko hata harusi ya bwana harusi na bibi harusi,
Amen.
kuliko hata kitchen party, kuliko hata send off.
Amen. Amina.
Pasaka ni sikukuu kubwa kwa sababu ni sikukuu kubwa kwa lengo moja tu,
Amen. Amen.
kufa na kufufuka kwa Yesu.
Amina.
Sema muujiza wa ajabu.
Muujiza wa ajabu.
Sema muujiza wa ajabu.
Muujiza wa ajabu.
Sema muujiza wa ajabu.
Muujiza wa ajabu.
Yesu si kwamba alifufuliwa.
Amen.
Usiende huko, nenda mbali. Yesu alisema nakufa alafu nafufuka.
Amen.
Ayayayayaya. Maana yake sio mtu wa kawaida anayeweza kufa alafu anafufuka mwenyewe.
Ndiyo. Amen.
Na siku ya kufufuka anaitaja kwamba ni siku ya tatu anafufuka.
Amen.
Huyo ni mwanadamu. Huyo ni mwanadamu.
Hapana.
Piga kelele sema Yesu ni Mungu.
Yesu ni Mungu.
Piga kelele sema Yesu ni Mungu.
Yesu ni Mungu.
Piga kelele sema Yesu ni Mungu.
Yesu ni Mungu.
Piga kelele sema Yesu ni Mungu.
Yesu ni Mungu.
Haleluya.
Amen.
Sababu iliyomfanya Yesu kuja duniani ni kututoa katika mateso.
Amina.
Sema Bwana amekuja hapa.
Bwana amekuja hapa.
Lengo la Yesu kuteswa, kusulubiwa, lengo lake ni moja, kumtoa mwanadamu katika mateso.
Amen.
Na mimi kuhani nimeitwa kwenye madhabahu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Maisha yangu yote nimeitwa kwenye madhabahu kwa kazi hii, kuwatoa watu katika mateso.
Amen. Moja. Amen.
Kama vile Yesu alivyokufa akafufuka ili kuwatoa watu katika mateso, akasema kina kuhani kifaru wa Yesu, endeleeni kumalizia hiyo kazi, endeleeni kumalizia hiyo kazi, tukitumia nguvu zake, tukitumia mamlaka yake, tukitumia uweza wake.
Amen. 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 Amen.
Sema amen.
Amina.
Mateso lazima uyakatae katika maisha yako.
Amen.
Ndio maana neno linasema hakika ameyachukua masikitiko yetu, tena sio kidogo, ameyachukua yote.
Amen.
Kitu gani ambacho Yesu anashindwa kuponya kwenye maisha yako?
Hakuna.
Lakini kinachowatesa watu wengi katika maisha yao, wana nia,
Mbili.
Wana nia Mtu mwenye nia mbili, Biblia inasema hawezi kupokea.
Mbili.
Fungua kitabu cha Yakobo.
Amen.
Fungua kitabu cha Yakobo. Umeniacha au tuko pamoja? Kiona mtu amemwacha kuhani, mwambie rudi kwa jina la Yesu.
Rudi kwa jina la Yesu.
Yakobo sura ya kwanza
Amen.
mstari wa 7 na wa 8 nisome pale.
Yakobo sura ya kwanza nitasoma mstari wa 7 na 8 kwa jina la Yesu. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana Yesu. Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote.
Kwa nini watu wengi hawazioni? Sio wote, lakini wengi hawazioni nguvu za Yesu katika maisha yao. Kwa sababu wana nia mbili mbili.
Amen. Amen.
Walijaribu kwa mganga, mambo hayako vizuri. Walijaribu maombi, nia
Mbili.
Lakini Yesu ana uwezo. Kwanza ngoja nikusaidie. Hakuna chochote kwenye mwili wako au kwenye maisha yako kisichosikia maombi.
Amen. Kabisa.
Rudia nilichosema.
Hakuna chochote kwenye mwili wangu kisichosikia maombi.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Lakini je, una nia moja? Una nia moja?
Amen.
Umeamua kusimama na Yesu kweli?
Amen.
Umeamua Yesu akusaidie?
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Umeamini kwamba Yesu anaweza hilo jambo unaliona wewe gumu? Unaamini kwamba Yesu anaweza?
Amen.
Shida sio Yesu, shida ni wewe. Unaamini au unaona hilo jambo ni gumu mpaka unafikia bado unaona hata Yesu mwenyewe limemshinda. Sio wewe tu limekushinda, hata Yesu unaona limefanya limemshinda.
Nimemshinda.
Kumbe si kweli.
Amina.
Sitasahau vile ambavyo Yesu alimfufua Lazaro.
Amen.
Lakini Yesu aliruhusu watu wafanye mambo makubwa mawili.
Amen.
Kufufua ni Yesu.
Amina.
Lakini kuna mambo mawili ambayo aliagiza watu wayafanye.
Amen.
Jambo la kwanza aliwaambia, ninamfufua Lazaro, lakini jiwe mliondoe wenyewe. Muulize, mwambie mwenzako, Yesu amekuachia uondoe jiwe mwenyewe.
Yesu amekuachia uondoe jiwe mwenyewe.
Mwambie jiwe hataondoa Yesu. Mwambie tena, jiwe hataondoa Yesu.
Jiwe hataondoa Yesu.
Mwambie utaondoa mwenyewe.
Utaondoa mwenyewe.
Kumbe kuna vitu ambavyo Yesu hafanyi, anakuachia wewe.
Amina.
Akishagundua umeondoa jiwe, anakusaidia.
Amen. Amen.
Anakutetea.
Amen.
Kuna watu wengine wanasema wako wana ujasiri kabisa. Ah, bwana msinisumbue, mimi na presha yangu. Presha yangu inapanda, presha yangu inashuka. Sasa unataka hiyo ya nani? Baki nayo. Baki nayo. Yaani naomba usilete soda. Yaani kisukari changu mimi. Yaani hakitaki soda. Hebu weke chumvi kidogo. Ah, umesema cha kwako, unataka nani? Ni sawa unasema gari yangu au nyumba yangu, unataka tukupokonye? Hatuwezi kukupokonya, maana ni ya kwako.
Amen. Amen.
Hivi si umenielewa? Ni sawa unaposema kisukari changu, sasa tukifanye nini?
Amen.
Halo? Halo? Ninasema sema kwa jina la Yesu, sina sukari.
Sina
Sina presha.
Sina pressure.
Sitakuwa na presha.
Sitakuwa na pressure.
Sitakuwa na kisukari.
Sitakuwa na kisukari.
Nakataa masikitiko.
Nakataa masikitiko.
Nakataa masikitiko.
Nakataa masikitiko.
Kwa jina la Yesu.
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 Yesu amekuja kukutoa kwenye mateso.
Amen.
Yesu amekuja kukutoa kwenye maumivu.
Amina.
Lazima ujue Yesu amekuja kuchukua masikitiko kwenye maisha yako.
Amen.
Watu wengi wanateseka, lakini kwa sababu moja tu kubwa, bado hawajajua kwamba Yesu anazo nguvu.
Amina.
Unaweza kuwa Mkristo. Kuwa Mkristo sio kujua kwamba Yesu ana nguvu.
Ndio.
Sio tu kuwa Mkristo, hata kuwa mchungaji.
Amen.
Ndio maana kuna watu ni wachungaji lakini hawezi kuombea.
Kabisa.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Sio kigezo. Hata kama ni askofu, sio kigezo.
Amen.
Kuwa Mkristo sio kigezo.
Amen.
Je, unaamini kwamba Yesu alikuja duniani kukutoa katika huzuni na masikitiko yote?
Amen.
Alafu anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Amina.
Ruka juu sema mimi nimepona.
Mimi nimepona.
Yamefika mwisho.
Amen.
Maonezi yamefika mwisho.
Amen.
Na watu wengi kufanya maombi ya kutokuliwa nyama. Kama sitaliwa nyama kwa jina la Yesu.
Sitaliwa nyama kwa jina la Yesu.
Ndio maana kuna wakati ukula nyama ili wewe usiliwe nyama. Na nakwambia yote aliyetii katika maombi haya hawezi kuliwa nyama kwa jina la Yesu. Sema ameni kubwa. Sema ameni kubwa. Sema ameni kubwa. Sema ameni kubwa. Sema nakataa masikitiko. Sema nakataa huzuni.
Nakataa huzuni.
Nakataa kuteseka.
Nakataa kuteseka.
Kwa jina la Yesu.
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 Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Chapia Yesu makofi. Nataka tuende kufanya maombi ya kukataa kila huzuni na masikitiko katika maisha yako.
Amen.
Iwe katika hali zote, Yesu aondoe mateso yote, Yesu aondoe maumivu ya kila namna, Yesu aondoe kuonewa kwako kwa jina la Yesu Kristo. Yesu, unajishughulisha sana na mambo yangu, nami najishughulisha nawe Yesu. Wakati unastahili, ninajenga ufalme wako, ninakutumikia, ninaachilia baraka, ninaachilia mema, ninaachilia ushindi. Nyanyua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, kila mateso yamefutwa katika maisha yangu, kila maonezi yameondolewa katika maisha yangu. Asante Bwana Yesu.